Mojawapo ya kuhifadhi na kuboresha mazingira, serikali ya kaunti ya Taita Taveta kwa ushirikiano na shirika la Haki Afrika imeanzisha ujenzi wa bustani eneo la Voi maarufu kama Green Corridor, ambapo kumepandwa miti na nyasi kama njia mojawapo ya kukabili mabadiliko ya hali ya anga. Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hii.
Na serikali ya kaunti ya Taita Taveta kwa ushirikiano na shirika lisilo la kiserikali la Haki Afrika wameweza kuzindua mradi ambao utakuwa ni mradi wa kutengeza mazingira katika kile ambacho wamekitaja ni kuhakikisha kwamba wanaboresha mazingira kwa ajili ya kizazi kijacho. Na sasa tutakuwa tunapata kauli zao ambapo walikuwa wamezungumzia kuhusiana na kupambana na hali ya mabadiliko ya tabia nchi.
Ningependa kushukuru sana serikali ya kaunti ya Taita Taveta, governor na deputy na waziri kwa kushirikiana, kwa sababu mara nyingi Haki Afrika kama watetezi wa haki wanaonekana ni watu wa kusukumana na serikali. Watu wanashangaa kwa nini sasa tunashirikiana na serikali ili kupata maendeleo, kwa sababu sisi ni watetezi wa haki. Kuna haki ya mazingira, ni haki ya wakazi ama wenyeji wa nchi ya Kenya wawe na mazingira mazuri, mazingira safi, mazingira ambayo yatafanya maisha yao yawe ni maisha mazuri na afya nzuri.
Tree cover ya Taita Taveta ni 8% peke yake, na ndio kwa maana kama department na wizara tunasema muhimu sana kufanya hizi kazi ya restoration, ambaye kwa restoration plan tunataka kurestore over 226,000 hectares. Hiyo si nafasi ndogo, ni nafasi kubwa sana, na hiyo hatuwezi fanya peke yetu kama department, lazima tushirikiane. Na kwa huo ushirikiano tunakubalia na tunafurahia huo ushirikiano ambao tumekuwa nayo na Haki Afrika.
Tumefanya mambo mengi ambayo yameleta uharibifu hasa katika mazingira. Tumechoma miti, tumekata nyasi, tumeondoa, mvua ikija inapita na udongo na kila kitu. Na hayo yameendelea kutuletea madhara, tumechangia maisha yetu kuendelea kuharibika. Lakini nashukuru sana idara yetu kwa sababu inaendelea kutusaidia kutengeneza sera ambazo zitatupatia miongozo ya kuendelea kama jamii na kututengezea pia sheria ambazo zitatuhusu sisi wenyewe wananchi wa Taita na Taveta, ili tuweze kuelekezwa ni njia gani tutafanya kufanya uregesho kwanza, alafu kuhifadhi. Manake hutahifadhi kitu ambacho hakiko.
Ndizo kauli zao, ambapo sasa kilichosalia ni kuona vile shughuli hii itakavyoenda na baada ya muda tuone mabadiliko haya yatakayoshuhudiwa katika eneo hili. Nikiripotia TV47, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.
Asante sana Julius Mariki Mwakibo kwa taarifa hiyo. Kwa sasa tunafululiza.